Naam, karibu tena katika Sema na Citizen. Kuna mmoja hapa katika mtandao wa Twitter anajiita ni Silas Mutiti, anasema mimi nashukuru Maulana sana, ugonjwa na mimi ni kama maji na mafuta, hatupatani. Yani ishara kwamba hajawahi kuwa mgonjwa, kwa hivyo ana bahati. Tunakutakia afya njema. Mwingine hapa Dr. Cleophas Bramwell anasema may God heal our nation kuhusiana na masuala haya. Nitasoma maswali mengine pia niwarushie madaktari, lakini kabla ya kufanya hivyo tulikuwa tumesema kwamba tutaangazia utepetevu kwa ujumla ambao unatekelezwa hospitalini. Hivi sasa tunarusha hewani picha za nafikiri muuguzi mmoja ambaye tunaarifiwa alikuwa mlevi chakari sana hospitali ya Tana River kama sikukosea, na alikuwa anajaribu kumsaidia mama mjamzito kujifungua. Nafikiri ni picha ambayo tunaweza kuitazama sote alafu tuweze kuikagua. Huu bila shaka ni utepetevu. Nafikiri alifika kiwango kwamba amevaa glove akalemewa, amelala chini. Yule mtu kwa kweli pengine hakusomea kazi yake, na kama alisomea ana matatizo ya kiakili, mambo ambayo yanamsumbua. Maana ulevi hautakikani. Kuna sekta ambazo ulevi hautakikani kabisa kazini.
Unajua Nimrod, ile shida tuko nayo kama Wakenya ni kwamba unapoenda hospitali ama pahali popote pa kupata tiba, kwamba we normally think that mtu yeyote anapovaa ile koti ya white lab coat ni daktari. Hata nyumbani huko ukienda mashambani unapata mtu ni msafishaji tu, cleaner kwa hospitali, lakini akirudi kwa vijiji yeye ni daktari, yeye anapeana mpaka madawa.
Anajifanya yeye ni daktari.
Jambo lingine ni kwamba hata labda venye daktari amesema kwamba wenye wamevaa lab coat, pia kila mwanamke kwenye hospitali anaitwa sister.
Yeah.
Kwa hivyo tunahitaji kuhamasisha umma waelewe kwamba nani daktari, nani sister, nani huyu, ili pia ukiwa na mahitaji fulani unaweza mfuata mwenye unafaa kumfuata.
Je, basi tulaumu hospitali kwa kuwa kwa njia moja au nyingine mavazi pia ni tofauti na siku hizi hawatilii maanani, pengine pia mabango ya majina kuonyesha kwamba mmoja ni msafishaji, mmoja ni matron, mmoja ni mlinzi, mmoja ni kitu fulani. Pengine hilo ndio ambalo hospitali alifanya, ama inafanya makusudi hivyo, ndio kwa kuwa hatuwezi kuajiri watu wengi, yoyote yuko hapo hospitalini si ameona kazi inavyofanywa, kwa hivyo wacha afanye, anasaidia.
Yes, no, ni daktari, yeah. Yes, ndio, kwa sababu hata ukiona hii video I really doubt kama huyo ni nurse.
Naam.
Most likely huyo ni maybe ni cleaner fulani ameenda maybe akavaa gloves akaenda kusaidia. Kwa mwenye anashoot video yeye anajua kwamba huyu ni daktari, huyu ni muuguzi. Lakini tukiangalia vizuri utapata kwamba huyo hakuwa ni trained person. Now that's the biggest problem. Kenyans tunapenda ile
Na wakati unapozungumza hivyo naarifiwa kwamba waziri wa afya kule Tana River, so inaonekana ni muuguzi yule, maana amepewa likizo ya lazima huku uchunguzi ukifanywa, kwa hivyo inaarifiwa kwamba ni muuguzi.
Lakini ni muuguzi sawa, na haitakikani kulewa kazini.
Hali kama ile huwa inaletwa na nini?
Sasa
Maana wengi wamechukulia kwamba taaluma hii ambayo ni ya udaktari kwa ujumla, iwe ni clinical officer, iwe ni muuguzi, ni kwamba ni taaluma ambayo imepewa hadhi ya juu. Sasa itakuwaje tujikute katika hali hii
nafikiri watu tuseme kama huyu mhudumu wanashukisha sana hadhi yetu kama watu wenye tunashughulikia maisha ya wanadamu wenzetu na afya ya binadamu.
na afya ya binadamu?
Sasa kuna wakati tulikuwa tunaongea na Daktari Miskellah tukiulizana kwa nini mtu aende kazini akiwa mlevi? Kwa nini usivae vema venye kama unakuja kuniona Nimrod kwa ofisi, lazima ukiingia uwe na confidence kwamba nimekuja kumuona daktari na daktari anaelewa Kenya na atanihudumia vema.
Atanihudumia.
Venye naongea na wewe, naongea vipi na wewe? Nikiongea na wewe na madharau, kiburi, nikikutukana, hatufundishwi tuwe hivyo. Sasa unakuta kwamba labda huyu jamaa alikuwa na shida za kinyumbani, shida za maisha, shida za jamii, halafu hatafuti msaada. Ndio maana baadaye utauliza kwamba je, hawa wenye wanapatiana afya wanahudumiwa, nani anahakikisha kwamba afya yao ya akili iko sawa? Maanake kama unashughulika na maisha ya mwanadamu, lazima akili yako iwe sawa.
Kwa kisa kama hiki ni rahisi mtu akitazama atakwambia kwamba ni rahisi kwa hospitali kuzuia visa kama vile. Utakuta mashirika ya kibinafsi na ziko kampuni humu nchini kwamba mfanyikazi hawezi kuingia ni mlevi. Kuna vitu ambavyo vitapuliza ukifika pale kwa mlango wa mlinzi, ukionekana una kiwango fulani cha ulevi tu unaambiwa nenda kapumzike mpaka kinywaji kikutoke akilini uje ufanye kazi. Je, inaweza kufanyika hospitali kuzuia visa kama vile, ndio ifike wakati ambapo mtu akienda kupata huduma anajua kwamba anapewa huduma na mtu ambaye hana matatizo ya kiakili, si mlevi?
ni swali nzuri ile mada unayoleta kwamba wakati mwingi Kama Wakenya lazima tujue kwamba wale wanaotushughulikia au wauguzi au madaktari pia ni binadamu. Alcoholism is a human problem. Hakuna mahali imesema kwamba kama wewe ni daktari huwezi kuwa mgonjwa kwa njia fulani. Yeah? Na mganga hajigangi. So swali ni kama mganga hajigangi, nani anamgangua?
Nani anamgangua?
Unaelewa? Ndio tujiulize, what does the government do kusaidia yule mfanyikazi? Unaposikia mtu anaambiwa kwamba wewe daktari hufai kwenda strike, unakwambia mimi sijalipwa miezi 6, mtoto wangu amefukuzwa shule, mamangu mgonjwa pale, na you expect me nikuje kazi nifanye kazi? Yeah? Na hilo ndio shida kuu hapa imefika hapa Kenya saizi, kwamba wauguzi wako na hizo shida za binadamu zote, lakini hakuna mtu anawashughulikia. Na ndio maana Mkenya lazima kuwa ajue haki yake kwamba unapoenda hospitali kuna what you should expect from the hospital. Yeah? Vile mwenye anakuona anafaa kuwa amevaa, vile anafaa kuwa na jina fulani, vile anafaa kuwa anakuongelesha, ni haki ya mgonjwa. Na saizi tunafanya program fulani na mwenzangu Yubrin, tunatembea kwa kila county, tuna train wauguzi na madaktari kuambia what is expected of them, kwa sababu wakati mwingine pia wengine hawajui kwamba wanafaa ku behave kwa njia fulani, ku treat wagonjwa kwa njia fulani. So we are raising that awareness and doing the training.
Na kenye tunafanya pia ni kujaribu kuhamasisha wahudumu wa afya kwamba lazima wagonjwa washughulikiwe kwa hadhi na taadhima. Mwisho, at the end of the day, tunajua kwamba huyu amekuja kwako kama consumer na lazima umpatie the best service. Lakini pia yule mwenye anashughulikia huyu mgonjwa, hali yake ni vipi? Anaongea na nini akiwa na shida nyingi? Ni nani anazungumza naye ili pia yeye awe na afya njema ya mwili na pia kiakili, ili uweze kupatiana afya njema kwa nchi nzima.
Naam. Bila shaka nitarudi kwenu tuzungumzie kile ambacho mgonjwa ama mtu ambaye amepeleka mgonjwa hospitalini anastahili kukusanya kama ushahidi wakati visa kama hivi vinapotokea. Lakini moja kwa moja tuelekee katika hospitali ya Shalom ambapo mwanahabari wetu Enoch Musia alikuwa huko muda mfupi tu kabla ya sisi kwenda hewani kuchukua ripoti kuhusiana na kufungwa kwa hospitali hiyo na kuondolewa kwa wagonjwa wote, ambapo sasa hakuna matibabu yanayotolewa katika hospitali hiyo.
Naam, nimekupata vizuri kutoka katika hospitali ya Shalom ambapo kulingana na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua jana alisema hospitali inafaa kufungwa na wagonjwa watoke. Hii leo tumeona wagonjwa wengi wakisumbuka na wengine wanalalama ya kwamba hawajui mahali watapeleka wagonjwa wao, kwa sababu wengine walikuwa wameandikiwa madawa na ilhali walikuwa wanatibiwa hawawezi watoa, na wengine wamewekwa maji ile kwa kizungu inajulikana kama drip, na wanasema kupeleka mgonjwa akiwa na drip nyumbani ni shida kwao. Haya ndiyo maoni ya wananchi na wazazi wa watoto ambao wamelazwa katika hospitali ya Shalom.
Serikali iangalie kwa hii mahospitali especially hii ya private, waone kuna madaktari ambao wako na experience, madaktari ambao wametimu kama kutibu watoto, kusiwa ati yule anatibu watu wazima ajui mambo ya watoto ndiye anatibu watoto. Kwa hivyo hiyo ieleweke vizuri.
Mi nimeadmit baba yangu hapa hapa Shalom Machakos. Nilimleta tarehe 29 na nikimleta hakuwa anaweza kuinua mguu juu alikuwa amechapa stroke pande moja, lakini saa hii venye nilimleta hiyo wiki amemaliza, saa hii naona anaanza kuinua mguu, amefanyishwa mazoezi, madawa anapewa. Sasa nikiambiwa nimtoe hapa nimpeleke mahali pengine, mi sina hata pesa, sina pesa naweza mpeleka. Kwa hivyo kama wanasema tutoe wagonjwa wetu hapa hospitali, watuonyeshe mahali tutawapeleka, juu kama sisi hao watu maazila tunafanyanga kibarua huku na kule, itabidi sisi tuhangaike juu sasa hapa Shalom ndio tulikuwa tunaona mgonjwa wetu anaweza pona. Kwa hivyo sisi wakituambia tuende, sisi hatuwezi enda juu tuko hapa na hatuna otherwise, hatuna mahali pengine tunaweza enda. Kwa hivyo kama watatutafutia means, sisi tunaenda, lakini tunajua Shalom, kama kivyangu nikisema mi Shalom mgonjwa wangu anaendelea poa, kila saa anaangaliangwa, hata yeye mwenyewe ananiambia anaendelea poa. Kwa hivyo mi hata sina uwezo wa niko peke yangu Nairobi na mi sina hata otherwise. Kwa hivyo kama wana nini, kama wanaweza tusaidia Tujue wagonjwa wetu tutapeleka wapi, kama mimi sijui nitapeleka wapi.
Nilikuja hapa nikileta mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana but nilisaidika. Sasa niko kwa ward, mtoto bado anaendelea na matibabu. Sasa tunauliza serikali hivi, tutapeleka watoto wetu wapi? Juu saa hii watoto bado wanaendelea. Kama wangu wanataka skani ya kichwa, bado ametolewa maji ya mgongo ipelekwe Kacha. Sasa tunauliza sasa tunapeleka watoto wetu wapi? Tunaenda wapi? Sasa tunauliza Mutua atuangalie na angalie wagonjwa wenye wako hapa. Juu sasa sisi ndo tunaumia. So tunauliza watu waangalie sana.
Mimi ni wa Machakos County. Alafu sasa situation tangu juzi na venye ilikuwa inaendelea jana ilitupea stress sana, sababu tulileta kama mimi niko na mtoto kwa ward, niko ward 8 na mtoto wangu alikuwa mbaya sana kitambo nifike hosi, na venye nilimleta immediately hata walitoa wagonjwa kwa nini, kwa venye walikuwa naona daktari wakatoa wagonjwa, mi mtoto wangu akachukuliwa haraka haraka akatibiwa, na nikaona amesaidia mtoto juu hata hakuwa anaweza kuongea, ni kama alikuwa something like kuconverse. Sasa nikaona mi mtoto wangu walimjali, wakamweka kwa emergency room, wakasaidia mtoto, wakamweka dawa. Baadaye tukapelekwa kwa ward kitu kama saa 4, it was on last Saturday. Saa mtoto wangu nikaona wanamshughulikia, na pia tukiwa kwa ward anytime nilikuwa naona mtoto kama ameanza kukua na changes, nilikuwa naona nurse tu anakuja anamuattend vizuri. So about the issue of yesterday, si vibaya venye daktari venye alifanya alikosa, but wangedeal na huyu mwenye alikuwa na hiyo issue, na mali walikosea ni kusema eti hosi ifungwe, tumepewa 48 hours eti tuondoe wagonjwa, alafu tuko under medication. Sasa huyu mtoto kuna dosi hiyo issue ikiendelea hakupewa. Sasa hakufuatanisha hiyo nini matibabu na hiyo dosi yake. Sasa tunauliza wangekuwa fair tu for both sides.
Naam, barabara kabisa. Umesikia kilio cha wenye nchi kutoka Machakos na kaunti zingine ambao wamelaza wapendwa wao katika hospitali ya Shalom, ambapo wanasema wanafaa kupewa wakati kidogo ama waongezewe wakati ndio wamalize matibabu, na hasa wale wamefanya makosa ndio wanafaa kupelekwa kotini, kwa sababu hospitali mzima haiwezi kuwa na makosa. Kwa sasa wengi wao hawajui watatoa wagonjwa wao hapa wapeleke wapi, na ile wanalilia ni Daktari Alfred Mutua atume bodi ya madaktari wakuje wachunguze wale wako na wahakikishe wametibiwa na wameenda nyumbani kabla hospitali kufungwa. Kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, niwe radhi, tulikuwa tuna mazungumzo yetu tu masuala ambayo pia yanazua hali ya hofu tu kuhusiana na sekta ya afya humu nchini, lakini mengine nafikiri tutazungumza katika kiwango kingine cha mazungumzo ambapo tutapata majibu na suluhisho. Lakini pengine mtufahamishe, katika visa kama hivi tumewahi kuviona vingi ambavyo unakuta mtoto amedungwa sindano, miguu ikaanza kupooza, pengine mtoto alikuwa anatembea, kwengineko ikabidi mtoto akatwe mikono, akatwe miguu, na ni watoto wadogo. Halafu inafahamishwa kwamba kulikuwa na utepetevu, ile dawa aliyopewa alikuwa hastahili kupewa. Kwa mgonjwa ama mtu mzazi ama amepeleka mgonjwa kama yule, kisa kama kile kikatokea, ana haki gani za kimsingi na za kiafya na kisheria vile vile? Ushahidi anaukusanya vipi, ikikumbukwa kwamba aidha daktari ama muuguzi ama hospitali watajaribu kuficha ukweli wa kisa ambacho kimetokea?
Good question. Unajua wakati huu tuko na health imekuwa devolved kwa counties, eh? Lakini sadly bodi yetu ya madaktari, yeah, haijakuwa devolved, yeah? Kwa sababu mgonjwa anapopata shida ama mzazi anapopata shida na mtoto anakuwa na complaint, ni haki yake. Unajua kwa most hizi kampuni zote kuna ile customer feedback mechanism, ile wanafaa kuja complain mahali shida fulani imefanyika.
Naam.
Hapa Kenya we don't have, hata mama pale tume Kilgoris apate shida kama hili. Na afadhali huyu alikuwa hapa Machakos ni karibu, media imefika mapema. Lakini kuna watu wengi sana wenye hawana hiyo chance ya kwenda kwa media kuripoti. Kunafaa kuwa na wale maofisa. Lakini kwa sasa ni the only option ni kwenda kwa bodi. Hapa Woodlands Road Nairobi una lodge complaint. That's all. Ukisha lodge complaint ni bodi yenyewe wataenda waitishe Faili ya mgonjwa na waangalie jinsi mgonjwa alivyoonekana. Wanapopata kwamba kuna makosa ilifanyika, wataita wale complainants, wale wagonjwa ama wazazi, na waite daktari na kesi ifanyiwe ndio wapate shida ilikuwa wapi. Lakini the problem that wale wanasiasa wetu wanapenda shortcuts. Mtu anakuja kuambia oh, tumefunga hospitali, lakini hospitali itakwambia kwamba by law, yes, haijafungwa by any law.
Inatoa huduma kiwango gani?
That's number one. Number two, the thing kwamba zile organizations ama zile councils zinafaa kucontrol hii healthcare ni tofauti. Unaona kwamba board ya madaktari, medical board, inaangalia madaktari peke yao na dentists, then kuna ile ati nursing council inaangalia tu nurses peke yao, then kuna clinical officers council. So you end up one team wanaona mgonjwa mmoja, this team is being looked or supervised by different boards. Why can't we have one body mandated to deal with all healthcare workers? Ikuwe ni nurse, ikuwe ni clinical officer, ikuwe ni daktari, waangalie na board moja. Sometimes I can be a good doctor, niandike dawa vizuri, lakini yule pharm tech pale, pharmacist pale kwa dawa ana hiyo ujuzi, ako na leseni mbovu, bado makosa itakuja team ya wote wauguzi, ni sisi wote.
Nyinyi wote. Naam. Daktari Yubrin, msikize huyu anasema, "I went to deliver my baby in a private hospital in Nakuru. I had a C-section, then my appendix ruptured and the subsequent operation, they cut my intestines. I had 3 more surgeries and a colostomy. On top of that, I had a heart failure."
Sawa. Sasa pole kwa huyo mgonjwa mwenye alipata matukio yote au mengi kwa mtu mmoja, hayo ni mambo mengi.
Pengine swali ningefululiza ni aliyetekeleza yale alikuwa kweli ni daktari? Maanake haya ni madhara zaidi ya moja kumpatia mgonjwa mmoja ambaye amekuja tu kwa kitu kimoja tu kujifungua.
Lakini jambo pia lenye hata Nimrod nilikuwa nakwambia tukiwa off air kwamba wagonjwa wa Kenya hawana information, pia hawaelewi, hawajui ni nini wanatarajia, hawajui ni nini daktari anafaa kufanya na wao ni nini wanafaa kupatia daktari ili hiyo kupatiana huduma ya afya iwe rahisi. Mgonjwa kama huyu alipata complications zenye wakati alikuwa anapelekwa kufanyiwa surgery, kuna karatasi yenye alisign. Na swali ni kwamba je, alisoma hiyo sign na akauliza daktari ni unatarajia complications gani? Maanake complications zinatokea kwa kupatiana afya. Ukija kwangu useme unataka surgery ya mguu tuseme, nitakwambia utafanyiwa surgery ya goti, lakini baadaye unaweza kukua na arthritis kwa hilo goti. Na umekubali kwamba utafanyiwa, ndio una sign. Umeelezewa, umeelewa, umefafanuliwa na maswali yako yote yamejibiwa. Lakini pia huo ni upande wa mgonjwa. Upande wa daktari ni kwamba, ama mwenye alimhudumia ama mhudumu, ni kwamba pia tunafaa kuangalia wagonjwa wetu zaidi kwa closeness, close monitoring, ili kwamba jambo fulani likitokea linapatikana mapema ili wagonjwa wasipate complication kama hizo.
Asante sana. Madaktari wanahitaji kuwa na umakini zaidi kama anavyosema Daktari Yubrin.
Yes.
Tunakwenda mapumzikoni tena kwa kifupi tu, alafu tutarejea tukikufahamisha yale ambayo tunazidi kusakanya kama taarifa zetu ifikapo saa 6:30, alafu tuweze kumalizia mada yetu ya leo. Endeleeni kutuma michango yenu kupitia maswali na maoni.